E bana, mambo vipi mpendwa mtazamaji wa BIN KTV, kwa majina naitwa Nzuruni kutoka wilaya Kasulu mkoa wa Kigoma. E bana, leo niko kitaa fulani maeneo ya Kigoma. Hapa nakutana na watu wakubwa sana na napiga nao story. E bana, si unajua kwamba Kigoma kuna makabila tofauti tofauti. E bana, hawa wanapiga nyimbo za Kibembe wakiwa ni Wabembe, lakini pia wanapiga mchanganyiko. Tuna Wabembe, tuna wanani, Wamanyema pia na watu wengine ambao tunao, lakini leo tunapiga nao story kidogo ili kwamba angalie nini ambacho wanakwenda kiongea kulingana na sanaa.
Elema na yobe na yobe na yobe ma. Elema na yobe na yobe na yobe ma. Elema na yobe na yobe na yobe ma. Elema na yobe na yobe na yobe ma.
Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Inakuwaje?
Barida tu.
Mambo yakoje se?
Yako poa.
Ase inakuwaje?
Ah, mzee fresh.
Mambo yako poa?
Poa poa kabisa.
Du, ase ni hatari sana nawaona. Naona mko freshi sana. Mko kizazi sana. E bana, mambo vipi?
Ah, fresh tu.
Mambo yanaendaje ase?
Ah, barida.
Uko poa?
Ah.
E bana, kabisa nafikiri hii ni mara ya kwanza tunakutana mkiwa katika viwanja vya BIN KTV. Tunataka tupige story kidogo na nyie. Kwanza kabisa nataka kila mmoja ajitambulishe afu atuambie yeye yuko nani, yani anafanya kitu gani. Eh bwana, tuambie unaitwa nani, unafanya kitu gani?
Mimi naitwa Mr. Winner. Kazi yangu ni mziki tu.
Eh bwana, Winner mziki.
Yeah. Yeah.
Basi poa, unaitwa nani kaka?
Ya, naitwa Maxi Voco, ya kijana kutoka The Killer Music. Kazi yangu mimi mwenyewe ni muziki hivyo hivyo.
Killer Music.
Yeah.
Kaka umetokea wapi?
Mimi nipo camp hapo, ila hapa Kigoma tumekuja kutembea tu, baadhi ya kuna mishemishe fulani kama kushuti video. Na ndo tungali huko.
Okay, na wewe pia umetoka Killer Music au uko kwenye brand nyingine?
Sisi wote ni Killer Music.
Killer Music.
Yeah.
Aha, poa poa. Unaitwa nani kaka?
Shadow Boy.
Shadow Boy. Eh bwana, wewe umetokea kwenye brand gani?
Yeah.
Ni Killer Music au na wewe una brand yako?
Yeah, Killer Music hapa ndo nyumbani kabisa.
Killer Music. Eh bana, twende sasa kwenye short story ya Killer Music. Tuambieni Killer Music inapatikana wapi? Killer Music ina maana gani?
Maana Killer Music kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni wawaji wa mziki. So na inapatikana camp.
Okay, sasa imekuwaje mkatoka camp leo tunakutana maeneo ya Kigoma hapa? Tukiwa Kigoma hapa mnapiga mishe Kigoma. Inakuwaje mtoka camp mkaja Kigoma?
Ni kufuatana na kazi tu. Baadhi ya kazi ndio maana tumefika huko.
Okay. Baadhi ya kazi mkiwa mnafanya kazi gani huku?
Kushuti video na kurekodi baadhi ya audio.
Mnashoot video na kurekodi audio.
Yeah.
E bane, huu wimbo ambao umewaleta huku town ni wimbo unaitwaje huu wimbo ambao mnauandaa?
Wimbo ambao tunaandaa unaitwa Luundo. Ndio ambao tunauandaa kwa sasa hivi kwa sababu tunataka tutoe. Ya, ndo wimbo ambao tumefuatia kwa KG kuja kufanyia kazi, alafu ukiwa umeisha tutauposti muda si mrefu.
Ni wimbo unaitwa Loondo.
Yeah.
Basi poa. Twende sasa kwa story ya kila mmoja mmoja. Unajua bwana, mziki bwana ni kitu ambacho ni talent ya mtu, lakini pia twende kwa story ya kila mmoja mmoja. Tutaanza kwanza kwa ndugu yangu hapa. E bane, hebu nipe short story yako kwa sababu nikikuangalia wewe bado kijana mdogo sana, alafu sasa hivi unaimba mziki. Unaweza ukaniambia kwamba umetokaje, yani labda umeacha shule unasoma na ilikuwaje mpaka unaanza kuimba mziki leo?
Kiburi binadamu wana dogo shughuli, uliniusia mama nijichunge sana, I come to see. So unajua kipaji cha mtu waga kimpotei mtu, so bro. Ya, nilifanya mziki kwa sababu nilikuwa napenda mziki na kuna baadhi ya vitu vya mziki nilikuwa nikivijua. Ya, sasa shule nilikuwa si nani zaidi sana, lakini nilikuwa natamani sana kusoma Kiingereza. So ndo nafuatilia fuatilia baadhi nijue Kiingereza tu kabisa yani.
Okay, kwa hiyo unaweza ukatuambia sasa hivi kwenye shule ya kawaida wewe hausomi kabisa?
Hamna, sisomi, niliacha kitambo sana.
Uliacha kitambo. Sasa unajisikiaje, unaonaje mziki utakunufaisha vipi katika maisha yako baada ya wewe kuacha shule ya kawaida?
Utanipa vingi tu kwa sababu ni kitu changu na namuomba Mungu tu baadhi ya vitu anisaidie. Nitakavyokuwa na feli ananisaidia tu, namuomba sana. Yeah.
Eh bana, we yani changamoto ni kwamba uliacha tu kawaida tu, uliacha shule tu kawaida. Ilikuwa labda kuna shida fulani itokea, labda ulikosa ada ya kulipa shuleni, labda ulikosa uniform, labda ilikuwaje mpaka ukaacha shule?
Hamna, si unajua kila kitu mtu anafanyaga kile ambacho anakiweza. So mimi shule nisidanganye, nilikuwa siwezi shule sana. Lakini mziki ndio nilikuwa naufuatilia sana kuliko shule.
E bwana, poa. Kwa hiyo sasa hivi unavyoona wewe kama wewe mafanikio yako kwenye mziki yakoje? Unaona kwamba utatoboa kwenye mziki au itakuwaje?
Ni kila hatua dua bro.
E bwana, fresh sana. Hebu tuambie shoti, hivi wazee wako walichukuliaje hili swala la kusema kwamba umeacha shule? Baada ya kuacha shule ukaa kwenye mziki, wazazi wako, familia yako ilichukuliaje hilo swala?
Walijisikia vibaya, so kwa sababu nyumbani kwanza wote ni watu wa Mungu. Sasa yani walijisikia vibaya sana mimi kuacha shule afu tena nikaanza kuimba mziki, lakini walielewa. Walielewa kwa sababu walijua bora mtu afanye kile anachokiweza. Ndio maana waliona tu nifanye mziki kuliko shule.
E bwana, hivi toka umeanza kuimba mziki ni kitu gani ambacho ushapataga kwa mziki ukaona kwamba hii nimenufaika leo, nimepata kitu fulani kutoka kwa mziki wangu?
Ni vingi bro, nishanunuliwa simu na
E bwana, simu hiyo ilinunuliwa shilingi ngapi?
350,000 kabisa.
350,000. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho ulikipata kutoka kwenye mziki.
Na nikashukuru kabisa, nikamshukuru Mungu, ndio maana nimekwambia kila hatua dua bro.
E bwana, e bwana, ulinunuliwa simu 350,000. Labda kuna kitu kingine pia ambacho ushawahi kupata tofauti na simu.
Ni vingi, sasa hivi nina betri kama tatu ndani na sabufa. So ni vingi tu bro, naweza nikasema watu wakachukulia vibaya, lakini acha nikae ikawe si tu siri yangu.
E bwana, leo tunaongea. Leo hamna kuficha. Unajua bwana, kuna watu wanafichaga. Kuna wasanii nishakutana nao, unamuuliza swali anakuficha, lakini leo bana tuko live, tunaongea kila kitu. Amekwambia kwamba ashanufaika, ashapataga betri ngapi, sasa hivi kama anawasha, anapiga music ndani mwake, anunua radio kubwa kutokana na mziki. E bana, tunaendelea kupiga naye story ili uangalie nini ambacho amenufaika nacho kutoka kwa music ambayo anafanya. Mziki sio kawaida bana, ndugu yangu. Leo tukiwa na vijana au tunapiga nao story kidogo. E bana, basi poa, wewe ulipata simu na vitu kama hivyo ulivyosema. Na sasa hivi unavyomuona meneja wako au bosi wako, unaonaje, ana msaada mkubwa kwenu au anafanya vitu vya tofauti?
Bro, ana msaada mkubwa sana kwa sababu boss sasa hivi alikuwa anatuambia tutafute collab na mtu, yani yeyote ambaye tutakajisikia tufanye collab, lakini sisi tunamstopisha kwa sababu tunaelewa tunachokifanya bro, hatukurupuki.
Eh bwana, ni hatari sana.
Yeah.
Ndugu yangu, labda